Rais wa Marekani Donald Trump akiwa anaendelea kusaini mikataba tofauti tofauti toka ameapishwa kuwa rais mteule wa awamu ya 47 wa Marekani. Safari hii anaonekana amekuja na hoja nyingine ambayo huenda ikawa ni chachu kwa nchi za Afrika, hususan pia itaigusa Tanzania kwa jinsi ambavyo hii issue imekaa. Uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kuzuia misaada ya maendeleo kwa siku 90 umeanza kuleta maumivu katika maeneo kadhaa, hususan ajira na utekelezaji wa miradi kadhaa kama elimu na kilimo hapa nchini. Mbali na hivyo, Trump pia ameeleza nia yake ya kuitoa Marekani kwenye shirika la afya duniani, yani WHO. Hatua hii itaathiri baadhi ya asasi za kiraia na mashirika ya misaada ambayo yamekuwa tegemeo kwa utekelezaji wa miradi ya kijamii. Uamuzi huo unaleta changamoto kwa baadhi ya Watanzania, lakini pia unatoa fursa kwa kujifunza na kuimarisha uwezo wa kujitegemea. Akizungumza na Mwananchi kuhusu hofu ya kukosa ajira kutokana na uamuzi huo wa Trump, Esther Jackson, ambaye sio jina lake halisi, mmoja wa mameneja wa mradi wa elimu ya afya ya uzazi jijini Dar es Salaam, amesema hatua hiyo imewaacha wafanyakazi wengi katika hali ya sintofahamu. Baada ya maagizo yale, tulitangaziwa ofisini kuwa miradi tuliyokuwa tunaitekeleza itasimama kwa muda. Kwa sasa tumeambiwa hatuna haja ya kwenda kazini mpaka pale tutakapofahamishwa vinginevyo, amesema Jackson. Hii ni taarifa ambayo wengi inawagusa kwa jinsi ambavyo rais wa Marekani ameingia madarakani na anasaini mikataba mingi, wote tunashuhudia na ni mashuhuda. Mikataba ambayo ilikuwa imeruhusiwa na Biden, lakini yeye Trump mingine ameamua kuitoa na kuweza kuifuta kabisa. Kwa mfano ni hii mojawapo ya shirika la afya duniani ambayo ni WHO, ambayo ni msaada kabisa kwa watu wengi sana dunia nzima, sio Afrika tu, dunia nzima, lakini hususan kwa Afrika ndipo ambapo inasaidia sana. Lakini yeye Trump ambaye anajua kabisa nchi yake ya Marekani ni nchi ambayo kwanza inatoa misaada mikubwa sana kwenye hilo shirika ambalo linashughulikia watu ambao hawana uwezo, lakini pia hasa hasa kwenye nchi ambazo zina vita kubwa. Kwa mfano unapozungumzia Kongo, lakini pia Sudani, Ethiopia na Somalia, ni shirika ambalo lilikuwa linafanya kazi kubwa sana, na shirika hili linahitaji utegemezi na ni shirika ambalo linategemea sana misaada ya washirika tofauti tofauti, na ndipo ambapo Marekani pia ilikuwa inatoa huo msaada ili kuweza kuliendesha shirika hilo. So kwa hali hii ambayo inatokea sasa hivi na jinsi Trump ambavyo anaiendesha nchi yake, ni wazi kwamba sasa maana hilo shirika litakosa nguvu kwa muda, hata kujiendesha litashindwa kwa sababu ni kama donors watakuwa wamepungua, so hata lenyewe peke yake kujiendesha itakuwa ngumu kidogo. Lakini pia tumeona miswada ambayo pia ameisaini ya kwamba kusitisha pia ushirikiano wa kibiashara na nchi ya China. Hii inaeleweka wazi kwamba yeye toka yupo kwenye madaraka awamu ya kwanza ile ambayo aliongozaga, bado walikuwa na figisu nyingi sana na nchi ya China, na sasa amerudi tena kwamba anataka kuitoa China kwenye ushirika na biashara, kwa sababu kwanza ni itikadi ziko tofauti. Kwanza Marekani nayo ni nchi ya biashara, China ni nchi ya biashara na imeendelea kweli kwenye viwanda. So Marekani anajaribu kama kufanya hivyo ni kuizofisha China na yeye kuinuka kiuchumi. Lakini ukiangalia hapo hapo ni kama atakuwa amesitisha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanywa na Wachina Marekani, lakini pia Marekani Wachina wa Marekani walikuwepo wanafanya shughuli zao. So kuondoa huo ushirikiano manake itakuwa inaleta mkanganyiko kwa hawa watu. Lakini pia tumeona akisaini mkataba wa yeye kuzitambua jinsia mbili kwa nchi yake au kwa uongozi wake pale Marekani. Yeye amekiri wazi kabisa kwamba jinsia anazozitambua pale yeye ni jinsi ya kiume na ya kike tu, hamna jinsi nyingine ambayo anaitambua. So yeye hafurahishwi na wala hata ruhusu kwenye uongozi wake habari za kuwepo kwa jinsi nyingine tofauti na hizo ambazo yeye amezitaja. Ndio watu wengi walimpongeza kwa hili kwa sababu inapigwa vita sana ushoga wote tunajua jinsi ambavyo unapigwa vita. Sasa yeye ameweka bayana kabisa kwamba uongozi wake utakuwa ni uongozi ambao unafuata maadili hayo. Lakini pia akaenda mbali zaidi akasaini mikataba ya kuwaondosha wale wahamiaji. Wahamiaji wote tunajua ni wale ambao hawajazaliwa Marekani, wengine wameenda tu kutafuta, lakini yeye alisaini mkataba kwamba Marekani sio nchi ya kuweza kupokea kila watu kutoka sehemu ya tofauti tofauti. Kwa hiyo alisaini mkataba huo kwa ajili ya kuweza kuwasitishia vibali vyao vya kuwepo Marekani, lakini pia akasaini mkataba wa kwamba uraia pacha wa Marekani, yani kwa mfano kama wewe umezaliwa nchi tofauti lakini umeenda Marekani, umezaa kule Marekani, maanake mtoto unayemzaa anakuwa ana uraia wa Marekani. Lakini yeye alisaini huo mkataba na kukitoa hicho kipengele. Kwa maana hiyo mtoto ambaye atahesabika ni mtoto wa Marekani ni mtoto yule tu ambaye amezaliwa na Wamarekani. Sasa hiyo pia ni hoja ambayo pia imemwibua jaji wa mahakama ya wilaya nchini Marekani John Connor amesema amri ya Rais Donald Trump ya kusitisha haki ya uraia wa kuzaliwa kwa wahamiaji nchini humo ni kinyume na katiba, na ametoa agizo la muda la kuizuia au kuzuia utekelezaji wake. Lakini Trump alitaka watoto wanaozaliwa na wahamiaji walioko kinyume cha sheria au kwa visa ya muda wasiunganishwe na uraia wa Marekani, lakini jaji ameona amri hiyo ni kinyume cha katiba. Majimbo manne, Washington, Arizona, Illinois na Oregon, yameipanga amri hiyo yakisema ingeleta madhara makubwa kwa raia wa Marekani. Kuna ripoti kwamba utawala wa Trump ulikuwa ukipanga kutekeleza amri hiyo kwa kudhibiti nyaraka kama vile passport kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa hawastahili uraia. Jaji amekubaliana nao akitoa agizo la kuzuia utekelezaji wa amri hiyo kwa siku 14 hadi kesi hiyo itakaposhughulikiwa zaidi.